Liyajzia alladhina ahsanu, akusema liyajzia alladhina amilu salihat, kama kawaida alivyokuwa akisema sehemu nyingine, akusema, lakini amezungumzia ihsan, pepo. Kuna baadhi ya wanadamu wataingia peponi bighairi hisabu. Wapo katika waumini watakaoingia peponi bila ya hisabu. Ni wapi hao? Ndio hawa Allah anasema liyajzi alladhina ahsan, ambao walifikia kwenye daraja ya ihsan katika matendo yao, walifikia kwenye daraja ya ihsan, maana yake walivuka hata kwenye daraja ya imani. Maratibu din thalatha, daraja katika dini hii kuna daraja zaidi ya tatu kama baadhi ya wanazuoni walivyoelezea katika istimbati ya Qur'an. Maratibu din thalatha, al-Islam huwa darajatul ula, mtu kuwa Muislamu ndio daraja ya kwanza ya chini kabisa. Wal iman huwa darajatu thania katika Uislamu, na daraja ya juu kabisa ambayo watu hawa wataingia peponi bighairi hisab. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ushafikia daraja hii wewe Muislamu, ukafikia wakati uko kwenye ibada ukawa hushughulishwi na chochote zaidi ya ile ibada. Ushafikia daraja hii. Ikiwa unapofikia kwenye suala la kutoa ufikirii kufilisika wala kupoteza, madamu una yakini unalofanya jambo la haki na la kheri. Ushafikia daraja hiyo. Ushafikia daraja kwamba wewe ukakusanya mali zako bila kujali mamilioni ya pesa, ukaenda zako Maka kuhiji bila kuangalia pembeni kwamba wewe una kipi. Ushafikia daraja hiyo. Ushafikia daraja wewe kwamba ukawa na huruma mpaka wanyama pia unaonea huruma. Ushafikia daraja hii. Inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha walyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu. Ushafikia daraja hiyo ya ihsan, ukafikia hata kuchinja. Unachinja kwa sababu ni ibada, lakini hutaki kumtia matatizoni yule uliomchinja, ukaloa vizuri kichinjio chako ili umstareheshe yule mnyama ambaye umehalalishiwa kumchinja. Ukawa unatafuta njia nzuri ya kumliwaza kwenye kuchinja kwake. Ushafikia daraja hiyo. Ushafikia yule ambaye watakiwa umuue, iwe ni mdudu iwe ni mnyama, lakini waua katika njia nzuri. Ushafikia daraja hiyo. Hii ndio ihsani ambao hao wanaelezewa na Allah tabaraka wa taala, liyajzia alladhina ahsanu, ili apate kuwalipa Allah wale ambao wamefikia kwenye daraja ya ihsani bilhusna, apate kuwapa pepo, awalipe pepo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Allah ni ghali, bidhaa ya Allah ni ghali, na bidhaa ya Allah iliyokuwa ghali ni pepo. Lazima mtu ajipinde. Huwezi kuingia peponi ni ujanja ujanja, uscroll au ule chimbo zamie. Kila mmoja ataingia kwenye kama aya ambazo zitatuonyesha huko.